Baba Levo, mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, ameahidi kuwagawia sanda bure wananchi wa Kigoma. Hii imekaaje? Hii imekuwaje? Na imekuwaje kuwaje mpaka Baba Levo aamue kuwagawia sanda za marehemu bure wananchi wake wote katika jimbo la Kigoma mjini? Ni nini kilitokea? Ili uweze kujua kitu gani ambacho kilitokea mpaka kufikia wakati Baba Levo akawa ametoa ahadi kama hiyo hapo, basi jambo la msingi fanya kwanza usubscribe. Chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe, ukilibonyeza tu utakuwa ni moja kati ya familia yetu na utakuwa ukipokea taarifa mpya na sahihi kila wakati. Sasa basi, mbunge wa jimbo la Kigoma mjini amesema kwamba ifikapo mwezi wa pili atagawa sanda bure kwa marehemu au kwa ndugu wa marehemu ili waende wakasitiri ndugu zao, jamaa zao, rafiki zao na watu wao wa karibu. Amesema Baba Levo kuwa alipokuwa ofisini kwake siku chache zilizopita alipokea simu kwamba kuna familia imeendea mwili lakini imekosa sanda ya kuweza kumsitiri mwili wa marehemu. Kiukweli kabisa taarifa hiyo Baba Levo aliipokea kwa masikitiko makubwa sana na kuona kumbe kuna kitu ambacho anatakiwa akifanye kwa wananchi wa Kigoma mjini. Baada ya kupokea taarifa ya simu hiyo, basi aliweza kuwezesha tukio hilo, lakini akawa ameona kumbe kuna namna ya kuweza kusaidia katika engo hilo kwa ukubwa zaidi, maana kwamba kama kuna wengine wamepata ujasiri wa kuweza kumpigia mbunge, kuweza kumwambia mbunge achangie sanda tu, basi kuna watu wengine wengi ambao wanahangaika kitu kama hichi hapo, wanashindwa namna gani ya kuweza kumpigia simu mbunge. Hivyo basi mbunge Baba Levo akawa amewaza na kusema kwamba atahakikisha jimbo lote la Kigoma mjini linakuwa lina sanda za kutosha. Unaona bwana, amesema akiwa kwenye chombo cha habari Baba Levo na kusema kwamba kuna amepata wafadhili ambao watakaweza kumsaidia Baba Levo sanda katika jimbo lake la Kigoma mjini, na hawa wafadhili wamekubali kumchangia sanda hizo akazigawe kwa wananchi wa Kigoma mjini. Basi baada ya kuwa Baba Levo amepokea taarifa kwa watu ambao wameona ni vyema aweze kumchangia watu ambao anafanya nao kazi, Baba Levo ameweza kumsapoti kwa njia hiyo, wameona ni bora waweze kusababisha wanachangia kwa njia moja, kwa fursa moja, kwa namna moja ama nyingine, kuwezesha suala hilo liende vizuri katika weledi au ubora ambao unaohitajika. Bwana Baba Levo amefunguka akisema kwamba hiyo ahadi baada ya kuwa amewaahidi wananchi wa Kigoma, kuna baadhi ya watu walijitokeza na kutoa maoni yao na kusema kwamba mbunge wa jimbo la Kigoma mjini anataka wananchi wake wafe, ndio maana ameamua kuchangia sanda na kuwagawia, unaona bwana, wananchi wa Kigoma. Baba Levo akakanusha kuhusiana na hiyo tuhuma ya uongo ambayo yeye anasema kwamba inaenezwa na kusambazwa na wapinzani ambao hawahitaji kuona wananchi wa jimbo la Kigoma mjini wanapunguza yale matatizo ambayo wako nayo, kwa sababu ukizingatia wakati ule ambao analeta gari kwa ajili ya wanandoa, watu walisema pia analeta gari Baba Levo, lakini wananchi walilitumia gari hilo na furaha iliongezeka katika jimbo la Kigoma mjini. Lakini baadaye akaleta madaftari ambayo ya wanafunzi ambayo yana picha ya watu ambao wameweza kumsaidia kama GSM, Diamond Platnumz, pamoja na wengine ambao wameweza kumchangia. Hizo picha zikawa zimewekwa kwenye cover za hayo madaftari. Watu wakasema pia, kwa nini ameleta madaftari ambayo yana cover ya watu? Nini ambacho kinatakiwa hapo? Unaona bwana. Kwa hiyo Baba Levo akawa amesema kwamba hizo ni kelele za wapinzani ambazo yeye haziwezi kumzuia kuwapatia huduma wananchi wake, na yeye anafanya kazi za umma. Unaona bwana, kazi za umma, na ameweka sheria kali. Sheria kali ambayo ameiweka Baba Levo ni ile sheria ya kusema kwamba kama kuna utaratibu, nadhani amesema Baba Levo kwamba anaanza kugawa sanda hizi Mwezi wa pili. Amesema kwamba Baba Levo kwamba ameweka utaratibu ya hizo sanda atazigawa maeneo yote ya jimbo la Kigoma mjini, lakini utaratibu ambao kauweka ata hizo sanda atazipeleka katika kila kata, atapeleka kwa mtendaji. Watu wakifiwa wanaenda kwa mtendaji pale, wanapima, wanaenda kumstiri marehemu. Lakini pia Baba Levo akawa ametoa maelekezo na kusema kwamba kwa sababu hizo sanda zinatolewa bure basi, na zitatolewa katika jimbo la Kigoma mjini tu, maana majimbo mengine zitaendelea kuuzwa kama kawaida, ila isipokuwa jimbo la Kigoma mjini hapo hazitouzwa bali zitagaiwa bure kabisa. Unaona bwana. Kwa hiyo kama ameweka ulinzi kwamba huenda kuna watu wa majimbo mengine wataanza kufanya biashara ujanja ujanja kuja kuchukua sanda kwenda kuziuza huko. Amesema kwamba ameweka watu wa kusimamia katika kila kata atasimamia diwani, lakini pia atakuwepo shehe ambaye anayehusika. Unaona pale kwa mtendaji wataenda shehe na diwani, na diwani atakuwa akisimamia zaidi zoezi hilo, kwa mujibu wa maelezo yake Baba Levo kwamba vitu hivyo ni vitu vya kulindwa kwa sababu vinawasaidia watu wenye uhitaji, kwa sababu sio kila mtu anaweza akifiwa anaweza kuenda kuomba sanda. Kuna watu wengine huo uwezo wanao. Kwa hiyo Baba Levo amesema kwamba kwa wale ambao watakuwa hawana uwezo basi waende wakapate huduma hiyo, kwa sababu itakuwa ni huduma ya bure kabisa. Hiyo ni taarifa ambayo imeelezwa na Baba Levo. Lakini pia Baba Levo ikumbuke kuwa ni mbunge ambaye anayewakilisha vyema kabisa Kigoma mjini, na ameonyesha wazi kabisa kwamba amejitoa kimasomaso katika kuhakikisha anafanya vitu vilivyo bora na katika ubora kila siku. Unaona bwana, kwa sababu siku zote vitu bora vinafanyika kwa sababu tu Mungu ametaka mtu afanye kitu hicho kwa wakati huo. Hawezi kupinga chochote kile, hata kama ukiamua kupinga, kupinga kwako hakutosababisha kile ambacho kilikuwa kinafanyika kiache kufanyika. Hapana. Basi mimi nikwambie kwamba ninakushukuru sana kwa muda wako. Lakini pia unaweza ukasubscribe kama bado subscribe channel hii hapa ili unapata taarifa mpya kila wakati, si ndivyo eh? Ndio, lakini pia share video hii na wengine waweze kuona. Nikutakia wakati mwema hadi wakati mwingine. Bye bye.